Adding on to what Pastor Nicholas ameweza kufundisha asubuhi. And so I'll be very brief and straight to the point, na Bwana ataweza kutubariki. Amen. Okay, tuko pale. Hii ni baada ya Nuhu kutoka katika safina. Na mnajua safina ilijengwa miaka ngapi? Asifiwe Yesu. Hey, safina ilijengwa miaka ngapi? Miaka 120. Mvua ilinyesha siku ngapi? 40 days and 40 nights. Tuko pamoja pale. Katika safina kulikuwa na wanyama wa aina gani? Wa kila aina. Wangapi wangapi? Wawili wawili. Wanadamu walikuwa wangapi katika safina? Wanadamu walikuwa wangapi? Nimesema atakuwa brief. Mama Zainab, si unajua hii story? Tuambie, wanadamu walikuwa wangapi? Wanane. Nuhu na vijana wake watatu ambao ni Ham, Shem and Japheth na wake zao. Kwa hivyo wote walikuwa wangapi? 8. 8 inamaanisha nini? Mwanzo mpya. 8 inamaanisha mwanzo mpya. Ndio maana vijana wa Yahudi wanatahiriwa siku ya ngapi? Ya 8. Aanze maisha upya. Kwa hivyo 8 katika lugha ya Kiebrania inamaanisha mwanzo mpya. So Mungu alitaka kuanza upya dunia, na alianza upya na watu wangapi? 8. Bwana asifiwe. Na hiyo safina ya Nuhu ilikuwa na wanyama wa kila aina, swara wanaorukaruka kila mahali, ndovu wakubwa ambao wanajaa kuoccupy space yote, kasuku ambaye anapiga kelele saa yote, simba ambaye anararua wale wengine wakileta mchezo. Niendelee. Mburukengi ambaye ananuka vibaya. Lakini Nuhu alivumilia hao wanyama wote. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru Mungu pia na wao wanyama walivumiliana mmoja kwa ule mwingine. Mungu ametuleta katika kanisa, na ndani ya hili kanisa kuna wanyama wa kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni kelele, wengine wananyamaza kabisa kama mzee Kobe, hata anaficha kichwa yake asionekane. Wengine saa yote wanakaanga wamefungua mdomo kama mamba. Lakini tuvumiliane tunapoenenda katika safari ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Usimkemee yule mwingine kwa ukali wa kumtoa nje, lakini ukamkemee katika upendo ukimrejesha ndani, ndio akakomae katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Bado hatujaumbwa tukamilike, tuko kama mjengo ambao unaendelea kujengwa, na siku moja huo mjengo utakamilika. Asifiwe Yesu. Haleluya. Kwa hivyo ukiona mahali niko na udhaifu, nipende na uniombee, kwa sababu I am a brother under construction. Bwana asifiwe. Na mahali ambako kuna construction hautaweza kusikia, hautakosa kusikia ko ko ko, mara bao imegongelewa, msumari imeng'olewa, mawe imewekelewa, koroga na koroga imekorogwa, because I'm a brother under what? Construction. So hawa wanyama wote walikuwa kwa safina moja pamoja na wanadamu hawa, na walivumiliana wao kwa wao. Geukie jirani yako mwambie, nivumilie nilivyo. Muongeleshe mwingine kama huyo ako na attitude, wachana na yeye, mwambie nasema nivumilie nilivyo. Saa ingine niko na makelele, muongeleshe, mwambie saa ingine niko na makelele, saa ingine nanyamaza, saa ingine narukaruka sana, saa ingine naenda mbio, saa ingine naenda polepole, saa ingine napenda kulala, saa ingine naamka sana, saa ingine naruka sana nikiimba. Nivumilie, nitakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Paulo akaambia kanisa la Wagalatia, na mkikulana hivyo mchunge sana msimalizane. Bwana asifiwe.
So katika kanisa kuna mambo yote mabaya, mengine hayafai, lakini tuchunge kumalizana, tuchunge kufukuzana, tuchunge kufanya mtu asikose mbingu kwa sababu yetu. Nivumilie mimi ndovu kwa sababu ya ukubwa wangu, Mungu ndiye alinipa. Nivumilie mimi kasuku kwa sababu ya makelele yangu, Mungu aliniumba nikiwa hiyo design. Nikinyamaza sitaitwa kasuku tena. Nivumilie mimi burukenge, na nukanga hivyo, niliumbwa hivyo, na mimi nisiponuka sitaitwa tena burukenge. Nivumilie mimi mwanadamu kwa sababu niliumbwa nikae hivyo, nisipokaa hivyo mimi sio mwanadamu tena. Kwa hivyo safina ya Nuhu ilijawa sana na uvumilivu. Sijui kama naongea na wanadamu katika kanisa. Na mbinguni itajaa watu ambao Yesu alivumilia. Wacha nirudie. Mbinguni itajaa wenye dhambi waliosamehewa na itajaa wanadamu waliovumiliwa. Si unaona hata umbali ambao umefika ni Yesu amekuvumilia. Angekasirika ile siku ulifanya hivyo, ungekuwa wapi? Si angetuma maaskari wakushike na uwekwe kamiti? Lakini alikuvumilia that today you can even afford a smile. Bwana Yesu asifiwe. Let us bear one another kama ilivyokuwa katika safina hii ya Musa. Asifiwe Yesu. Amen. Na haikuwa rahisi kuvumilia swara ambaye anarukaruka saa yote. Haikuwa rahisi kuvumilia burukenge ambaye ana harufu mbaya. Haikuwa rahisi kuvumilia kasuku ambao kanapiga piga kelele. Haikuwa rahisi kuvumilia mdhonzwe. Mnajua mdhonzwe ile ile ndege ambayo inapiga kelele. Nisikia huko kwa mazishi fulani tulikuwa nao, hiyo mdhonzwe inawikanga inasema unakula kila kitu na wewe ni mtu hauna bure, hauna faida. Mwenye. It makes a lot of noise. Lakini kulikuwa na uvumilivu ndani ya nyumba hiyo. Bwana Yesu asifiwe. One day mvua ilipoisha haikunyesha tena na kukakaa muda mrefu sana ndio kukauke. Nuhu akatuma ndege fulani ambaye anaitwa aje? Mnakumbuka huyu ndege? Black and white, anavaa suti ya black and white, anaitwa kunguru. Akamwambia enda ukaangalie kama kuna nini, kumekauka. Huyo kunguru alienda na hakurudi hata siku moja, kwa sababu hiyo safina haingevumilika. Alipotuma dove ambao ni jiwa, ishara ya Roho Mtakatifu, ilirudi na jani ya kwamba there is now life in the land. Bwana Yesu asifiwe. That was not my sermon, it was by the way. Lakini nataka tusome kwa pamoja sasa hapa andiko hilo. Sasa ni baada ya hayo yote ambayo yametendeka. Let's read together verse 20. 1 2 go. Kisha Noa akamjengea Bwana madhabahu, akachukua baadhi ya wale wanyama wote wasio najisi na ndege wasio najisi, akatoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Verse 21. Unaona sadaka ikitolewa nzuri safi katika madhabahu, this is what follows. 21. Bwana akasikia harufu nzuri ya kupendeza, naye akasema moyoni mwake, kamwe kamwe, na ni Mungu anaapa, anasema kamwe, tusome pamoja, sita ilaani tena ardhi kwa sababu ya mwanadamu, hata ingawaji kila mwelekeo wa moyo wake ni mbaya tangu ujana. Kamwe sitaangamiza tena viumbe hai vyote kama nilivyofanya. Kuna scripture nyingine iko hapo chini 22. Ehe. Kwa muda dunia idumupo, wakati wa kupanda na wa kuvuna, wakati wa baridi na wa joto, wakati wa kiangazi na wa masika, mchana na usiku kamwe havitakoma. Is there another one? Oh, that is the last one. Bwana Yesu asifiwe. So God established all those seasons na akasema kamwe hazitakoma. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alisema hayo wakati Nuhu alipo Mjengea madhabahu na akatoa kafara iliyo safi katika hayo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kumbe wakati ambao tunamtolea Bwana kilicho kisafi, kilicho kikamilifu, kinachopendeza, Mungu anaguzwa akiwa juu mbinguni na ananena na sisi. Wakati ambao tunatoa kilicho kichafu, kisichostahili, Mungu haguzwi na dhabihu yetu. Leo hii niko na maneno machache ambayo ningetaka niseme. Bwana Yesu asifiwe. Jua siri ya madhabahu. Madhabahu yana siri yake. Ukisha jua siri ya madhabahu na umtolee Mungu wa madhabahu hayo, Mungu aliye hai wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kilicho kisafi, kinachompendeza Mungu atanena akiwa juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu na sadaka ambayo tunatoa juu ya madhabahu, kama vile mchungaji alituambia asubuhi ya leo, inakuunganisha ama inakutenganisha na jambo. Bwana Yesu asifiwe. Every sacrifice that you make katika madhabahu inakuunganisha na kile ambacho unatamani uwe nacho, ama pia inaweza tumika kama ya kukutenganisha na kile utaki katika maisha yako. And so kuna sadaka za aina mbili. Sadaka hiyo ambayo tunatoa ndio ituunganishe na kile ambacho tunataka. Wacha ikawe safi, ikawe kamilifu, ikawe ya kupendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ambayo pia tunatoa yaweza fanya kazi ya pili, inaweza kututenganisha na kile ambacho hatutaki katika maisha yetu. For example, labda umezaliwa katika jamii ambayo iko na mambo mengi machafu, uganga, uchawi, ushirikina, utasa, kifo cha mapema, roho ya kujinyonga, kuzama katika maji na mambo kama yale, magonjwa ya kila aina, pressure, TB, I don't know kama TB ni inaitwaje, is it ya kiukoo. Kama umezaliwa katika jamii za aina ile na wewe ni mwana wa Mungu, si lazima magonjwa yaliyoua babu na baba yako yakuue. Lazima utoe sadaka ikutenganishe na magonjwa yale. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Kristo. Are we together? For example, kwetu nilirealize jambo moja ya kwamba kuna flow, an evil pattern ambayo ilikuwa ina flow katika jamii yetu ya ugonjwa unaitwa aje, unashikanga huku, arthritis. Arthritis. And nikaona imetoka mbali kila na especially wasichana wetu kuanzia mama yangu na maybe hata mama yake alikuwa na arthritis, mama yangu akapatwa na arthritis. Sasa dada zangu, niko na dada wengi kama sita, in fact walikuwa saba, lakini sasa wamebaki sita, na kama wote walikuwa wanalalamika arthritis. You see, it's flowing through their blood. If I don't do anything to block that one, ita flow pia kwa wasichana wangu na kwa wasichana wao, because it's an evil pattern ambayo iko ndani ya damu yetu, iko ndani ya DNA ya family yetu. And therefore I had to offer a sacrifice itakaovunja pattern hiyo ambayo haitukuzi Mungu, kwa sababu kwa Mungu hakutoki magonjwa, magonjwa yanatoka kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. If you don't discover the evil pattern that has been working katika maisha yenu, and you raise an altar and you offer a sacrifice ya kutenganisha wewe na maovu yale, bado yataendelea kudai, because unaposimama unasimama juu ya mifupa na damu na mwili uliopewa na baba yako. Bwana Yesu asifiwe. And therefore if you don't do anything to disconnect yourself with that evil pattern, bado itakufuata, bado itakukula. If you come from a family ya polygamist ambao baba alioa wake wawili, watatu, wanne, Na hivi sasa umeokoka and you are not careful with that evil pattern ambayo imeflow namna hiyo, most likely hata ukiwa katika ndoa, na katika ndoa tunasema moja, Bwana asifiwe, utakuwa ukisikia ndio niko na mmoja, lakini karoho kengine kanakuambia unaweza kuwa na, mnanielewa, unaweza pata kengine na kengine na kengine, na hata kama sio official kanaweza kuwa unofficial. Ni kipattern kina flow katika damu yenu, na damu ni nzito kuliko nini? Kuliko maji. And therefore if you want to disconnect yourself with that, you offer a sacrifice itakao kudisconnect na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama umetoka katika jamii ya watu ambao wanajinyonga, babu yako labda alijinyonga, ndugu yake akajinyonga, baba yako labda hata yeye ni kama alijinyonga. There is a family near our home ambao wale watu wamejinyonga, the last one imekuwa mke, ni kama like 8 people wamejinyonga, na watu wanajinyonganga na kadesign kamoja, ananunua tu dawa ya panya na anakunywa na analala akienda, anaoza kabla afikishwe mochari. Do you understand that one? Watu kama 8. The last one hata amezikwa I think this year mahali late last year, ambaye alikunywa dawa hivyo na akaenda tu namna hiyo. Alikuwa tu mama mzima na afya yake. If you don't disconnect yourself with such a DNA katika kutoa sadaka ya kukutenganisha na hayo, utakuwa hapa kanisani na unasemanga mimi nasikianga hii kamba mimi naweza cheza nayo. Ukiona kamba hata unasema toeni hii kitu hapa karibu. Mimi sipendangi kamba, na hata ni mara kama kadhaa umeota labda ukiwa umejijonga ama labda ukiwa umekufa na unaona unakufa tu kifo fani fani, because it is in your blood. And therefore discovering what is surrounding you that is evil in your family is very important for a Christian. Bwana asifiwe. And therefore you offer a sacrifice ya kukutenganisha katika hiyo. If you don't do that, you be a Christian, lakini itakuwa ikinena mabaya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ufukara pia iko tu namna hiyo. Kuna jamii ambao ziko na kaivo pattern ya ufukara. In fact, hapendi sana kununua vitu mpya mpya, anapendanga kununua ile imetumiwa. Hata akitaka, hata akiwa na pesa kabisa, hawezi enda like town kununua nguo mzuri. Anaenda Gikomba akanunua ile ambayo imetumiwa na kazi ni wa huko ng'ambo na akatumia kabisa, ndio anataka ku. Do you understand? Anaamini ya kwamba mimi si wa kununua mpya, mimi ni wa kununua. Na hebu jiangalie, utakuta labda hata uko hivyo. Unatakanga second hand, second hand, second hand, second hand, second hand. Kwa sababu roho ya umasikini na ufukara hata inakufukuza na ile mpya, inakutenganisha na ile mpya nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivyo pattern ya ufukara na umasikini imeflow ndani yako. You might be having some money but you are extremely rich, extremely poor katika mawazo yako na katika maisha yako. Kuna family ambao hata ziko na ng'ombe zaidi ya 100 na mali nyingi ya mifugo, lakini wako maskini kiakili such that hata gondoro wanaolalia ni ya gunia. Unashangaa kwa nini wasiuze ng'ombe moja wanunue gondoro kama 10 ndio familia yote zilalie. Lakini umasikini wa akili umekalia maisha yao. Hata kiatu wanachovaa ni akala, anaenda anatafuta ile inaitwa taya ya hii inaitwa hii nduthi, anakata pande hii na anakata pande hii na anaunganisha. Hawezi nunua kiatu kwa sababu roho ya umasikini inamwambia ukinunua ni makosa. Juzi nimekuwa nikioshewa gari na kijana mmoja wa Mjaluo, akaniambia mimi nikienda nyumbani kwetu, kwa sababu ni nyumbani, siwezi enda na suti, naendanga town, nakomboa kanyumba, nabadilisha hizo nguo zote nilikuwa nazo kutoka Nairobi, naweka kwa mfuko, navaa kinyasa na kavesti na mafulota. Nikienda nikiwa na suti wataniroga, wataniua. So anajiunganisha na umasikini wa kwao. Bwana asifiwe. Nyinyi chekeni tu, lakini ndio hivyo ilivyo. Kuna watu ambao hata kununua nyama, hata akiwa na pesa ya kununua kilo hawezi. Roho ya umaskini inamwambia kilo ni nyingi sana. So anabishananga kakuota nani matumbo.
Hata samaki yenyewe ukinunua ya 300, samaki yenyewe ya 300 Ni shida.
Unaona? Ni shida na sio mchezo.
Anahesabu hasara kubwa.
In fact akienda kwa hoteli anasemanga kama muhindi, 100 chai, 50 andazi. Anasema hii hoteli ni expensive. Na hii hoteli anasema ni expensive, kuna watu wako ndani wanafanya nini? Wanakula. Sio expensive, ni roho ya ufukara na umaskini imefanya nini? Imeandama maisha yako. Do you know kile kinachokukula leo kimetokana na mahali umetoka? Sijui kama nimesema point. So whatever is affecting you is from where you came from. Kile kinakuaffect saa hizi sana sana kimetokana na mahali ambako umetoka wewe. Kimetoka tu mahali ambako umetoka. Kile kinakukula saa hizi. Labda saa hizi unakulwa na roho ya ulevi, tamaa ya kuvuta sigara, unakulwa na roho ya ulafi, any evil thing ambayo inakukula saa hizi sana sana imetokana na mahali ambako umefanya nini? Umetoka. Bwana asifiwe. Kwa sababu tulisomewa, Mungu akaambia Abraham, toka kwa hao watu, jitenge na wao, enda katika nchi nitakaofanya nini? Nitakao kuonyesha, nijengee madhabahu kule. Ndio we make a new covenant ambayo itakutenganisha na pattern hii mbovu na ikuunganishe na DNA ya baraka, ya kuinuka, ya kufaulu, kufanikiwa, kuendelea. Let me tell you, you came to Nairobi, si ndio? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kwenu hamjawahi, kuna pastor mmoja rafiki yangu ambaye tuliomba siku moja na yeye, alikuwa ananiambia baba yake alikuwa anajua huku hakuwezi kujengwa, kununuliwa gari. So hata gate aliyojenga ya compound yote ya family ilikuwa inatoshea tu baiskeli, because he knew niko na watoto 12 na hakuna mmoja anaweza nunua nini gari, so ni kabaiskeli. So aliacha ka gate tiny. Na hebu hata angalia ile plot unaingia, kuna plot zingine hapa Mathare, kale kamlango landlord ameweka hakana nia ya parking, hakana nia hata ya kuingiza TV kubwa, unakaanga namna hii ndio ingie. Yeye hakulenga watu wanono, hakulenga watu wakubwa, hakulenga hata meza kubwa iingie, hakulenga hata inaitwa aje, kabati kubwa iingie, hakulenga chochote kikubwa kiingie, alilenga tu masikini. Na ukiingia hiyo nyumba umaskini unakukaribishia kutoka kwa gate. Kuna nyumba moja nimeingia juzi, hata kuingia kwa hako ka gate mimi na hii ka urembo ka wembamba kangu ni shida.
Unakuwa
Sasa nikashindwa na wale wakubwa kidogo kuliko mimi. How do they even enter? Siwezi ingia plot aina hiyo.
Amen.
Hautawahi nunua meza, utaingizia wapi? Hautawahi nunua kiti, utaingizia wapi?
Unajua anajenga hivyo ili ukipata pesa ikuwe ni ya nyumba. Anajenga hivyo pesa yenye unapata ikuwe
Akunyonye kwa sababu wewe na yeye hamna tofauti sana, na anakaanga hapo juu.
ukitaka.
Harufu ya nyama ikisikika anateremka. Kama hujalipa nyumba mfanye nini?
Wakati hata unaenda kwenu unauza hata kiatu.
Wewe unajua hii maneno. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Mungu na atusaidie. Kinachokukula leo, you know the Bible says deep calls for deep. Kilindi huitia kilindi nini? Habari. Yale mambo yanayokusumbua hii Nairobi hayajatoka hapa Nairobi. Usiseme Nairobi ni mbaya, hii Nairobi ni mzuri.
Amen.
Actually it is the capital city of Kenya.
Yeah.
Hii Nairobi wengine wameingia na flota, ameenda nyumbani na Mercedes Benz. Hii Nairobi wengine wameingia hawana degree, ameenda nyumbani na masters na PhD. Hii Nairobi imeingia wajinga, wameenda nyumbani na hekima nyingi. Hii Nairobi imeingia maskini, wameenda nyumbani na utajiri mkubwa. Hii Nairobi imeingia na watu ambao hawakuwa na wake, wameenda nyumbani na family na watoto wazuri wa heshima. This is the capital city. Iko na utajiri wote. Don't blame Nairobi, blame yourself na mahali ambako umetoka.
Amen. Surely, yeah. Yeah.
Sifiwe Yesu.
Amen.
And after all, Bible inasema mtabarikiwa mashambani, mtabarikiwa mjini.
Kama tutatii.
Kutii.
Si ati tunabarikiwa hivyo.
Asante. Ndio maana nikwambie ukaange hapo. Bwana asifiwe. Mkitii mtabarikiwa mashambani na pia hapa Nairobi. Hebu angalia vile ulivyo hapa Nairobi.
Na ukompare na yale maisha uko nayo pale ushago, utakuta haina tofauti sana, more or less the same. Si Mungu akusaidie. And therefore when we talk about an altar, we want to break that evil pattern. Ndio, ulizaliwa katika umasikini, lakini sio lazima ukufe ukiwa maskini. You can never choose your parents, but you can choose your destiny, mahali ambako unaenda. Ulizaliwa na wazazi wagonjwa, lakini kwako kuishi mgonjwa na kukufa mapema kama wao, it's your choice. You can say no, sitakufa na ugonjwa, sitakufa maskini, sitakufa mapema, nitaishi sana nione kizazi changu cha 4 na cha 5. Na usipokataa mambo mengine, hakuna mtu atakataa kwa niaba yako. Ndio maana Nuhu akajengea Mungu madhabahu na akatolea Mungu kafara iliyo nzuri, na Mungu akanena, na Mungu ndiye chanzo cha mema yote. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyosoma la Sunday, Yakobo 1:17, kila kitoacho kilicho kizuri, kilicho chema kinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Hakuna kibaya kinatoka kwa Mungu. Mungu anatutakia mema, anatutakia mabaya, mazuri, anatutakia kufaulu, anatutakia kuinuka, anatutakia ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kinachokusumbua kimetoka mahali ambako umetoka. Huko kwenu ndio kuna shida. Kuna watu wametoka kwa mchanga ambao pia umelaaniwa. Ukikuja Nairobi, mchanga wa kwenu unanena na wewe hata ukiwa hapa. Madhabahu ya Mungu yanaleta uzima katika maisha yetu. Madhabahu ya shetani yanaleta ndini, yanaleta kutozaa, mapooza, kifo. Bwana asifiwe. Hallelujah. So may God help us that we may sit down. Na leo nawatuma nyote. Next Sunday nitawaombea kwa sababu sina time leo. Bwana asifiwe. Next Sunday I will be praying for you. Go and do a research. Nini nakulanga sisi kwetu? Nini inatukula kwetu? Nini si ya Mungu na iko kwetu? Umeelewa? Hiyo umeshika? Kanisa ya upande huu umeshika? Na kanisa ya upande huu? Kanisa yote imeshika? I want you to go and kaa chini, jiite kamkunji. Angalia kwenu na ujiulize nini mbaya inatukulanga kwetu na si ya Mungu. That is something that we need to pray against. That is something that we need to break, because if you don't break it, unaweza kuwa mteule ambao umeokoka, lakini utaishi dunia hii na shida, na hiyo iliua baba yako, na hiyo iliua mama yako. If you do nothing against it, bado wewe itakumaliza, itakumeza. I saw it katika madada zangu, walikuwa wanaanza kutembea tu namna hii wote kwa sababu ya magonjwa, until we started praying against the spirit of arthritis itoke katika jamii yetu. I spent so much money juu ya mama yangu apone arthritis. Thank God hata kabla akufe arthritis ilikuwa imemwacha, haikuwa ndani ya mwili wake kabisa. But if you are not careful, if you are not careful, hiyo kiko kwenu kitakufuata mpaka huko Nairobi. Bwana asifiwe. Umenielewa? Ndio maana hiyo pua yako inafanana na ya mama na baba. Si ndio? Si ndio? So huwezi kataa. You carry their blood, you carry their flesh, you carry their bones. They gave you that flesh, that bones. They gave you that life. But Christ has given us life. Asifiwe Yesu. Kristo ametupa nini? Uzima. Kristo ametupatia mafanikio. Kristo ametupatia kuinuka, kuendelea. And therefore, as we offer a sacrifice unto the Lord, we are connecting ourselves na uzima, na kuinuka, na kuendelea, na kufanikiwa, na tunajitenganisha na magonjwa, na kifo cha mapema, ulevi, uasherati, wivi. Kuna watu ambao ni wezi na wako katika kanisa. Do you know that? Ni mwizi kabisa. In fact ni mwizi. Na ukitaka kujua hata kanisani kuna kuanga wizi, angusha 1,000 hapo nyuma yako. Aone 1000, roho itamwambia ndio hiyo Angalia na akanyange.
Anakanyaga na mguu.
Utasikia tu ndugu amesema haleluya. Haleluya. Na ashaiweka kwa mfuko, hata hutajua itaenda. Simu ngapi zimepotea katika kanisa? Vibeti nyingi zimepotea na mtu hatakangi kuiba, lakini kiroho cha wizi kiko ndani yake kinamwambia chukua tu, mwekee vizuri. Chukua tu, mwekee vizuri. Chukua tu, mwekee vizuri. Na unajipata unaiba hata vitu zingine hazifai kuibwa, hata kwa supermarket. Na wewe ni mteule, umeiba 5 liters na ukatoka hawakuniona. Na wewe ni mama mzima wa kwaya, mama mzima wa praise and worship, mama mzima wa kanisa, chair lady, chairperson, treasurer, secretary wa kanisa, na umeiba na umekula ya kuiba, nyama ya kuiba ukule,
Siku moja atakuonyesha ngiri.
kwa sababu roho ya wizi is flowing through your blood. You are not a terrible thief like your father, but you are still a thief. Bwana asifiwe.
Amen.
Roho ingine ni ya uongo, it flows. Baba anadanganyanga, mtoto anadanganya, kila mtu kwa hiyo nyumba ni uongo, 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 uongo.
Wanaanza kudanganya bwana zao.
And they cheat. Na unashanganga mbona mimi natakanga kusema ukweli, najipata tu na
Sababu vile mama alivyo ndio bibi yake alivyo.
nimesema uongo. Unashindwa ni nini hii? Ni kwa sababu damu ni nzito kuliko.
Maji.
Sitakangi kudanganya, in fact sitaki. Lakini unajikuta ile utaki ndio tena umeifanya hata jioni unatubu. Wewe ni maisha, hata tukikuita hapa mbele leo utatubu tu. Angalia ile dhambi unatubu sana sana. Shida yako nyingi iko hapo. Na shida ya kwenu sana iko wapi?
Hapo.
Hapo. Kwa hiyo dhambi unatubu mara nyingi. Hallelujah. Let's have the Holy Communion ikuja hapa mbele. And let me say something wakati ambao watumishi wa Mungu wanaiandaa.